Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo ametembelea kituo cha afya cha Ikuti kilichopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya na kujiridhisha na ujenzi unaoendelea katika kituo hicho, ambapo mkuu huyo wa mkoa amejionea majengo mbalimbali ikiwemo maabara, jengo la kuhifadhi maiti, nyumba ya mganga wa kituo hicho, wodi ya wazazi ambayo itakuwa na uwezo wa kulaza wakina mama 20. Kituo cha afya cha Ikuti ni kituo cha mfano Tanzania ambacho kilitangazwa hivi karibuni na waziri mwenye dhamana TAMISEMI, Waziri Suleiman Jafo. Pamoja na hayo, mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya amesema wananchi wanatakiwa mshukuru Rais Magufuli kwa kuwaletea milioni 500 za force ya kaunti.
Kwa kweli nimepitia majengo yote ambayo yamejengwa, nimeridhishwa kwa kazi nzuri iliyofanyika, na kubwa niwashukuru ninyi wananchi kwa mchango wenu, nguvu kazi ambayo inathaminishwa na milioni 23.3 ni mchango mkubwa sana. Niwashukuru kwa kujitolea, kwa kushiriki kwenu katika kuungana na serikali kukarabati kituo hiki cha afya cha Ikuti. Hakika nimeona majengo kuanzia jengo la kuhifadhi maiti ni la kisasa. Hatuwezi kusifia sana jengo la maiti, lakini tuseme kwamba zamani inawezekana hatukuwa na jengo hilo, lakini jengo lililojengwa litahifadhi ndugu zetu, iwe mimi mwenyewe, yoyote mtarajiwa, kwamba pale watahifadhiwa watu wanne kwa wakati mmoja. Kutakuwa na jokofu, kumewekwa sehemu ya kuandalia maiti ili familia iweze kuchukua. Ni jengo la kisasa. Nimeenda kuona maabara, ni jengo zuri la kisasa la maabara. Nimeenda kuona wodi ya wazazi, ni wodi nzuri, naambiwa italaza kwa wakati mmoja akina mama 20. Nimeona kichomea taka, jengo sijui wa nini, maabara, mambo ya oksijeni. Nimeona nyumba ya mganga, ilikuwa ijengwe moja, lakini kwa ushiriki wenu imeongezwa nyumba ya pili. Nataka kuwaambia nyinyi, mnaweza msijue ni namna gani serikali kuanzia TAMISEMI, Wizara ya TAMISEMI, Ofisi ya Rais, Wizara ya Afya, wanaijua kata ya Ikuti ni ya mfano Tanzania, na ni ya mfano, na mtaletea watu kuja kujifunza kwamba kata ya Ikuti kituo cha afya kilichojengwa kwa kutumia force account iwe mfano na imekubalika, iwe Tanzania nzima. Mnasomeka Tanzania. Amekuja waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo amesema kituo cha afya Ikuti, Ipinda tunavichukulia vya mfano kwa kutumia force account, na ameagiza nchi nzima ujenzi sasa na ukarabati wa vituo vya afya uwe kwa kutumia force account. Ni kwa sababu tumefanya vizuri. Pigeni makofi. Mbeya oye! Ikuti oye! Rungwe oye! Lakini kubwa lingine ni kuishukuru serikali kupitia rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutuweka miongoni mwa vituo 44 vya kwanza awamu ya kwanza ya majaribio kwamba ukarabati unafanyikaje. Ametuletea fedha milioni 500. Na kwa sababu hiyo Ya pili tena wilaya ya Rungwe mtapata tena vituo vingine. Lakini mbali ya kutoa fedha milioni 500, ametoa fedha milioni 220 kwamba sio tunajenga tunamaliza alafu tunakosa vifaa tiba. Tayari milioni 220 imetumwa bohari, vinaletwa vifaa tiba hapa katika kituo cha afya. Magufuli oye! Magufuli oye! Mama Samia oye! Majaliwa oye! Tunapenda wananchi wajue haya kwamba haya yanafanywa na serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inayowajali wananchi, inataka kuimarisha afya za wananchi wake. Kwa hiyo mimi natembea kifua mbele, nikionana na wakuu wa mikoa wanaona kwamba mkajifunze Mbeya, mkajifunze Ikuti. Safi sana, Rungwe oye! Niwashukuru sana wataalamu kuanzia kwenye ofisi yangu kwa ushiriki wao. Niwashukuru DMO, mtu wa ujenzi, kurugenzi na timu zote kwa kweli kwa kufanikisha zoezi hili. Mmelifanya kwa weledi mkubwa, na ndio maana kwa nini serikali imeona kwamba sasa bora force account, kwa sababu utangazi tenda, unachukua mafundi kutoka sehemu husika, watu wanajenga kwa maelekezo, na ndio maana kule Ipinda wameongeza wodi nyingine. Hapa nyinyi kwa sababu hela imebaki, mmeongeza nyumba nyingine ya mganga. Hongereni sana. Lakini ingekuwa wakandarasi ndio waambie kuna shilingi milioni 500, kwanza hapa ungekuta bado wanahangaika na msingi kusukumana siku na nini. Kwa hiyo kwa kweli leo mimi naondoka kifua mbele, wananchi wa Ikuti nitawakumbuka katika historia yangu. Sasa baada ya hilo niseme yafuatayo. Ratiba ya vituo vya afya hivi vinavyokarabatiwa tunatakiwa kumaliza mwezi Januari, na kwa kituo hiki kwa hatua mliofikia, naambiwa mpaka kufika tarehe 20 kitakuwa kimekamilika. Kama hivyo ndivyo, basi fanyeni hivyo, tulete madawa, vifaa tiba, huduma iendelee kuboreshwa katika kata yetu.